Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika YouTube ya Mangalatv. Mambo ni moto kweli kweli, tupo katika kuzungumza michezo, kuliongelea soka, kuongelea mpira wa miguu. Kama bado hujasubscribe basi unachelewa. Anza sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi na nzuri toka kwetu. Ndugu yangu, timu imesafiri lakini mpango wa mwalimu wachezaji watatu hatowatumia. Hapa namzungumzia Ibrahim Bacca, Stephane Aziz Ki pamoja na mlinda milango ama mdaka mishale Djigui Diarra. Neno muhimu ambalo naweza kusema kuelekea mchezo huu, je, Yanga wanaweza kutoboa bila kukosa key point ama key moment? Hawa ni watu muhimu kwelikweli. Ubora wa Diarra unajulikana, Stephane Aziz Ki alikadhalika beki kisiki. Hapa namzungumzia Ibrahim Bacca. Shida nini hasa mpaka wachezaji hawa hawatoanza kwenye kikosi cha kwanza?
Naweza nikasema kwamba cha kwanza hilo ni pigo kubwa, hilo ni pigo kubwa kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu wachezaji hao watatu ni muhimu sana tena sana. Tukianza kwa Diarra, Diarra ni golikipa ambaye amesevu matatizo mengi sana uwanjani. Akiwa uwanjani uwezo wake unafahamika. Diarra amepata injari mechi iliyoisha. Baada ya kufika Kongo amethibitika kwamba hatoanza hiyo mechi, kwa hiyo na imani pale golini atakuwa kijana wetu yule.
Lakini kwa unavyoona wewe, mtazamo wa kumwamini Abu Twalibu Misheli, hii inaweza ikawa nzuri kwa upande wa timu yetu ya Tanzania. Hapa naizungumzia miamba Da Young African.
Msheri sio kipa mbaya, ni kipa mzuri na shida labda naweza nikasema ni uzoefu. Msheri ana uzoefu wa kucheza mechi kubwa kama hizi, kwa sababu ukiangalia mechi ambazo tulikuwa tunaweza tukampa yeye nafasi ni mechi ambazo ni za ndani, tunaweza ukacheza kwenye ligi yetu. Hii mechi ina umuhimu kwa sababu Yanga wanahitaji ushindi kwenye hii mechi. Sasa ukisema unampanga mtu kama Msheri aliyakuwa kucheza mechi nyingi hapo nyuma, kikweli ni changamoto, kwa sababu ukiangalia Diarra ndo kipa ambaye tegemezi pale Yanga. Sasa ndo kama hivyo ameshapata injury. Sasa kiukweli hiyo ni changamoto kubwa sana kwa Msheri. Sina imani kwamba anaweza kukava nafasi ya mechi hiyo.
Okay, upande wa Stephane Aziz Ki tunaambiwa ana matatizo ya kifamilia, familia yake haiko sawa kule Burkina Faso. Sawa, timu ina viungo wengi, lakini pengo la Stephane Aziz Ki, namna gani mwalimu anaweza kwenda kulifiksi na kupata matokeo?
Aziz Ki ni kiungo mzuri sana, japokuwa hapa kati performance yake ilishuka kidogo, na imani labda nahisi ni kwa sababu ya hizo changamoto za kifamilia, na kabla ya mechi hii imeshajitokeza hilo kwamba Aziz Ki amepata changamoto, na katika huo mchezo anahusishwa kuwa hatokuwepo. Kocha amethibitisha hivyo kuwa kwamba huyo Aziz Ki hatokuwepo kwenye huo mchezo. Kwa hiyo kiukweli tukiangalia kwa haraka haraka kwa viungo waliobaki, Aziz Ki alikuwa na umuhimu mkubwa sana, na tena kwa sababu hii mechi kama nilivyosema hapo nyuma kwamba hii mechi ni ya umuhimu. Kwa hiyo kumkosa mchezaji kama Aziz Ki ni pigo kubwa sana kwenye kikosi cha Yanga.
Okay, mwalimu anaendelea kupata pigo. Moja ya beki hodari kabisa, mchezaji ambaye amevuka maji na kuja Tanzania bara. Hapa namzungumzia Ibrahim Bacca, naye tunaambiwa familia yake kidogo haiko sawa, kuna sitofahamu ambayo inaendelea. Tumekuwa na msukumo kwa asilimia kadhaa. Tunaona mechi iliyopita Yanga imepoteza, lakini lawama zikienda kwa beki Ibrahim Bacca pamoja na golikipa wake, bila kumsahau Stephane Aziz Ki ambaye pia ilionekana amepoteza mipira mingi kwelikweli. Vipi pengo la Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza kukava hiyo nafasi?
Pengo la Bacca ni pengo kubwa sana. Naweza nikasema kwa kikosi cha Yanga ni pengo ambalo halitolizibika, kwa sababu ukiangalia uwezo wa Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa akifanya makosa mengi sana ya hapa na pale, na makosa hayo alikuwa akigharimu timu kufungwa. Sasa kumkosa Bacca nalo ni pigo, sina, naweza nikasema sio pigo dogo, kwa sababu timu inapokuwa inashambuliwa alafu kukiwa beki huku hakuna muunganiko mzuri, tuseme tukimchukua Bakari Nondo Mwamnyeto, Ukiangalia performance yake hapo nyuma ni mtu ambaye alikuwa anafanya makosa madogo madogo. Kwa hiyo yale makosa madogo madogo ndio yanagharimu timu. Kwa hiyo kumkosa Baka ni pigo, kama kocha alivyothibitisha kwamba naye Baka hatakuwepo kwenye mchezo, na hata ukiangalia yeye mwenyewe anavyotoa hii taarifa ni mtu ambaye anaona amepata pigo kubwa kwenye kikosi chake.
Kuelekea dirisha dogo la usajili, una washauri nini viongozi wa Young African kufanya maboresho ya timu yao? Kwa maana wachezaji inaonekana kuna sitofahamu kidogo. Nani anaweza kuipa mkono kwa heri Young African ili mambo yaende vizuri?
Kuna wachezaji wanahusishwa kuwa wanaweza wakapewa mkono wa kwaheri. Ni wapo wengi kwa sababu ukiangalia performance zao zimeshuka sana. Mfano tukija kama Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye amekuwa akihusishwa kwamba performance yake imeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Aziz Ki wa msimu ulioisha tofauti na Aziz Ki wa sasa hivi. Okay, tunakuja kwa Pacome. Pacome ni mchezaji ambaye alikuwa tegemezi Yanga, lakini kwa sasa hivi akiingia uwanjani kitu anachokifanya hakieleweki. Sasa ukija kuangalia kwa haraka haraka, timu inataka ushindi, timu inataka matokeo mazuri hususan kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo kiukweli kuna wachezaji wengi sana. Ukija kuangalia kama Djigui Diarra. Djigui Diarra ni golikipa ambaye alikuwa tishio mpaka alipewa jina la kwamba alikuwa anadaka mishale, lakini kwa sasa hivi tunaona ni kipa ambaye amekuwa akiruhusu magoli, ameruhusu magoli mawili mfululizo, ameruhusu magoli mawili. Kwa hiyo hata Diarra naye ni mchezaji ambaye naweza nikasema anaweza kapewa mkono wa kwaheri. Vile vile naweza nikaja kusema kwa kijana wetu wa hapa nyumbani Azizi Andambwile, amekuja kwenye kikosi cha Yanga, lakini naweza nikasema kama amekuja kwa mkosi, kwa sababu tangu yeye afike, tangu aanze kupata nafasi, hatujaona ule uwezo ambao alikuwa anaucheza hapo nyuma kwenye timu yake iliyotoka, kwa sababu Yanga ni timu kubwa na unapopata nafasi kwenye timu kama ya Yanga, mchezaji kama Azizi Andambwile anatakiwa ashushe pressure na acheze kwa kutulia. Sasa tangu amefika pale tunaona hakuna kitu anachokifanya, kwa hiyo yeye naye anaweza akaushushwa kwenye mkasi. Oh, ni wachezaji wengi sana, wengi sana, kwa sababu ili timu ijengeke unatakiwa upige chini wachezaji wengi.
Ili timu ijengeke unatakiwa upige chini wachezaji wengi. Sisi tuseme timu ya Yanga inahitaji kusukwa upya. Simba walijitoa sadaka na tunaona mafanikio ambayo wanayapata viongozi wa Yanga. Kama mnaisikia hii sauti ama hii klipu, basi mnaweza mkachukua chochote hapo katika kujenga timu. Kila la heri Young African katika mchezo wanaokwenda kucheza huko Kongo na timu ya TP Mazembe. Kila la heri Tanzania, kila la heri Simba Sports Club katika mchezo wao ambao utakuja kuchezwa, moja ya mchezo bora kabisa ambao utachezwa Tanzania na timu kutoka Tunisia. Mimi niseme tu mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video zetu nyingi. Asante.